Ndugu wananchi, kauli mbiu ya mwaka huu wa 2022 kama ilivyoelezwa ni kupinga ukatili wa jinsia kwa mwaka 2022 ambapo kauli mbiu inasema kila uhai una thamani, tokomeza mauaji na ukatili wa wanawake na watoto. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana wadau kwa kushirikiana na serikali kukemea na kuwa mstari wa mbele katika kupinga ukatili wa kijinsia. Ndugu wananchi, tunafahamu na tuendelea kusikia kuwa katika bara la Afrika ikiwemo nchi yetu ya Tanzania na hususan wilaya yetu ya Kahama, wanawake na watoto wamekuwa wakifanyiwa vitendo vingi vya ukatili. Hata juzi kati hapa ndani ya wilaya hii ya Kahama lilitokea tukio baya sana, na nisingependa kulitaja, lakini vyombo vyetu vya usalama viko kazini kuhakikisha kwamba waliohusika wote wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niwaombe wananchi na wazazi, swala hili la kupinga ukatili sio jambo la mtu mmoja. Tunahitaji ushirikishwaji wa jamii nzima kuanzia ngazi ya familia. Kwa hiyo iwe ni mwanamke, baba au mama, bibi au babu, mjomba au shangazi, tunalo jukumu la pamoja kuhakikisha tunapinga ukatili wa aina yoyote kwa wanawake na watoto kuanzia ngazi ya familia. Haitapendeza ukiona mtoto wa jirani, au anaweza kuwa ni mtoto wa ndugu yako, au anaweza kuwa ni mwanamke yeyote ndani ya jamii anafanyiwa ukatili na wewe ukanyamaza. Kwa hiyo niombe tutumie hizi taasisi ambazo tayari tumeziimarisha ikiwemo dawati la jinsia, lakini tunavyo vyombo vya ulinzi na usalama, na sasa hivi tumeanzisha madawati kwa ajili ya watoto kuhakikisha kwamba tunawalinda, lakini bila kusahau kamati ya MTAKUWA. Kwa hiyo tutumie hizi taasisi au hii mifumo ambayo serikali imeiweka kwenye ngazi ya msingi ili watu hawa tuweze kuwalinda na kuzuia vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia. Na taarifa iliyopo ni kwamba kuna watoto yatima wanaoishi katika mazingira hatarishi zaidi ya 8710 na kati yao wanawake ni 5125 na wanaume ni 3585. Hii namba sio nzuri sana. Watu 7000 ni wengi sana. Kwa hiyo tunalo jukumu la pamoja la kuhakikisha kwamba watoto hawa au jamii yetu basi tunailinda na kuhakikisha tunazuia watu ambao wanaishi katika mazingira hatarishi kufanyiwa vitendo vya kikatili. Lakini tunao pia watoto wanaoishi katika makao maalum, kwa maana vituo maalum vya kulelea watoto kwa maana ya orphanage centers, ambazo center hizi ni Peace, New Hope na Mvuma ambazo tunazo katika manispaa hii ya Kahama, na tunao tayari watoto wa kike 66 na wa kiume 45 ambao wanalelewa katika vituo hivyo. Lakini tunao watoto walemavu na wasioona 63 ambao wako katika makundi mbalimbali ya ulemavu, na wenyewe pia serikali inaendelea kujitahidi kuhakikisha inawahudumia. Ndugu wananchi, kama nilivyosema, ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto unaofanywa katika jamii yetu haukubaliki, na wazazi pamoja na jamii nzima tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha tunawalinda watoto na wanawake. Lakini niwakumbushe, swala hili la kulinda na kupinga ukatili limefafanuliwa vizuri katika sheria namba 9 ya mwaka 2009 ambayo ni sheria ya kumlinda mwanamke na kupinga ukatili wa kijinsia. Lakini usimamizi na utekelezaji wa sheria zinazohusu haki za mtoto wakati mwingine unakuwa ukichangiwa na umaskini ambao umejikita katika jamii yetu, lakini kuna tatizo kubwa pia la mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo tunalo jukumu kubwa kama jamii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao tunao katika ngazi ya msingi kufanya kazi kwa kushirikiana kuhakikisha watoto wetu wanakuwa na maadili, tunawaandaa kwa ajili ya kuchukua majukumu kwa ajili ya kizazi kijacho, lakini pia sisi tunatekeleza majukumu yetu ya msingi ya kuwalinda watoto hao, kwa sababu huwezi ukaandaa mtoto ambaye ananyanyapaliwa, usitegemee kwamba atakuja kuwa na tija hapo baadaye. Kwa hiyo tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha tunawalinda, lakini pia tuna changamoto ya ukimwi.
Nalo ni janga ambalo bado lipo, kwa niendelee kuwaomba na kuwakumbusha wananchi kuchukua tahadhari. Ndugu wananchi, kama nilivyosema, kauli mbiu ya mwaka huu inalenga kuikumbusha jamii na serikali pamoja na mashirika mbalimbali kuwa ili taifa liendelee, lazima wanawake na watoto waweze kulindwa na kuwekewa misingi imara. Hivyo baadhi ya majukumu yafuatayo yanatakiwa kuzingatiwa, na ningependa tu niyataje kwa ufupi sana. Kwenye mamlaka za serikali za mitaa, kwa mujibu wa sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 kuna majukumu ya msingi. Jukumu la kwanza ni kuwa lazima watoto chini ya miaka 5 waweze kusajiliwa na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa. Hili ni swala la haki. Kwa hiyo unaposhindwa kumpatia cheti cha kuzaliwa mwanao ambaye yuko chini ya miaka 5, unamnyima haki yake ya msingi. Lakini lingine, tunahitaji kuwachukulia hatua kali wale wote wanaohusika na kuwatishia watoto ili wasiendelee na shule kwa kupatiwa mimba na vitendo vingine vya kikatili. Lakini tatu, ni kuwajibisha wanaume ambao hawatunzi watoto na familia zao. Jukumu la mwanaume kwa mujibu wa sheria ni kutunza familia yake. Lakini jukumu lingine la mwanaume ni kuhakikisha kwamba familia yake, wakiwemo watoto wawe wa kike wa kiume, wanapatiwa mahitaji muhimu ikiwemo kwenda shule. Kwa hiyo wale ambao hawatimizi wajibu wao, tunalo jukumu la kuwashurutisha kutimiza takwa hilo la msingi. Lakini tunahitaji pia kuwalinda watoto waliopo mashuleni dhidi ya vitendo vya ukatili. Kwa sasa, kwa hili naomba tu mimi nitoe maelekezo, tukianza na eneo hili tulilopo. Mheshimiwa Meya, bahati nzuri wewe ndio mwenye mamlaka katika manispaa hii ya Kahama kwa maana ya kusimamia shughuli zote za maendeleo. Shule hii ukiangalia iko mjini. Kwa mimi nitoe maelekezo kwako na kwa mkurugenzi, tunahitaji kujenga uzio. Kwa hiyo tujipange kabla ya mwaka 2025 tuhakikishe kwamba shule hii yote tumezungushia uzio ili kuwalinda watoto hao. Hesabu nilizopewa ni hesabu ndefu sana. Kwa kata hii ya Nyihogo, kama mlivyosema, tunazo shule 4. Shule ya Kilima A ina watoto 1400. Shule ya Kilima B ina watoto 1829. Kwa hiyo shule za msingi peke yake ni zaidi ya watoto 3000 kwa hapa tulipo. Lakini kuna Maila na yenyewe na watoto 1134. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa Diwani, inavyoonyesha akina mama hawa wa Nyihogo wanajitahidi sana kutuletea watoto. Lakini niwapongeze sana akina baba, mnatimiza majukumu yenu vizuri, hongereni sana. Akina baba oye! Sasa tunachotakiwa ni kuhakikisha watoto hawa wote, kwa sababu watoto hawa ni zaidi ya 4000, tunahitaji kuhakikisha mazingira ambayo wanajifunzia ya shuleni yanakuwa protected. Kwa hiyo tunahitaji kujenga uzio. Kwa mimi natamani kabla mwaka 2025 shule zetu hizi za Kilima A na B ikiwemo sekondari ya mahali hapa tulipo pamoja na shule ya Maila basi zinakuwa na uzio ili kuhakikisha tunalinda na kuliprotect kundi hili kubwa la watoto wetu ambao wakati mwingine tusipofanya hivyo watakuwa wanaishi kwenye mazingira ambayo ni hatarishi. Ndugu zangu, tunahitaji pia kuwalinda watoto na kuhakikisha kuwa kila mtoto mwenye umri wa kwenda shule anakwenda. Kwa hiyo wazazi ni waombe, sasa hivi tunafanya maandalizi ya kuwapokea watoto sekondari na shule za msingi. Kwa hiyo ni haki ya kila mtoto anayetakiwa kwenda sekondari aende sekondari, anayetakiwa kwenda shule za msingi akwende sekondari, shule anayetakiwa kwenda sekondari aende sekondari, kwa maana kidato cha kwanza. Na tayari kwa manispaa ya Kahama ujenzi wa vyumba vya madarasa umeshakamilika kwa 100%. Hongereni sana manispaa. Kwa maana nyingine ni kwamba tayari manispaa imeshajiandaa kupokea watoto wa kidato cha kwanza mwakani. Kwa hiyo wote waliofaulu tuhakikishe wanakwenda shule. Lakini tunahitaji pia kufanya uratibu wa kuwakinga na kuwalinda watoto kupitia Haya madawati ambayo leo tumefanya uzinduzi pamoja na kamati za MTAKUWA ndani ya wilaya yote ya Kahama. Kwa hiyo niwaombe hata hizi halmashauri zingine za Msalala na Ushetu nao pia waweze kuzingatia, kwa sababu swala hili ni swala la wilaya nzima. Lakini mimi nipende kusema kuna jambo moja ambalo sisi kama kamati ya usalama wilaya tutalifanya. Leo tumefanya uzinduzi wa hizi kamati. Tunaomba mkurugenzi utuandalie ratiba. Tutakuja siku moja, tutaitenga, tutakuja kuzijengea uwezo. Kwa hiyo mimi nitakuja na makamanda wangu wote ili kuzijengea uwezo hizi kamati, kwa maana ya kamati ya dawati pamoja na kamati ya MTAKUWA. Kwa hiyo tutatenga siku nzima kuhakikisha tunawajengea uwezo, kwa sababu tunahitaji wakati mwingine kuwapatia maarifa ambayo sisi kama kamati ya usalama tunayo. Tungependa kushare ili kuhakikisha watoto wetu hawa wanatimiza majukumu yao ya dawati la watoto ambalo lengo lake ni kuwalinda watoto ambao wapo katika mazingira hatarishi ya kufanyiwa vitendo vya ukatili. Lakini tunahitaji pia kufanya ufuatiliaji na utekelezaji wa sheria, na bahati nzuri tunaye pia mwakilishi kutoka muhimili wa mahakama. Kwa tunaomba tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mfawidhi wa wilaya hii ya Kahama, kwa tunahitaji ushirikiano mkubwa wa ofisi yake. Sisi serikali pekee yetu hatuwezi. Wakati mwingine tunapohitaji sheria iweze kupasua katikati, tunahitaji sana muhimili wa mahakama uweze kusimama katika nafasi yake. Lakini lingine ambalo ningependa nisisitize, tunahitaji kupinga vita janga la virusi vya ukimwi visiendelee kusambaa na kuenea katika jamii yetu, ili tuweze kuwa na kizazi na jamii iliyo bora ambayo itaweza kuleta maendeleo endelevu na itaweza kulisaidia taifa letu kuweza kujitegemea.